Kwa hiyo endeleeni kupambana na vishoka wanaochafua taaluma ya uwakili kupitia mihuri, lakini msiwasahau vishoka ambao wana majoho ya uwakili, ambao wana kila kitu, wana vyeti vya kuwa mawakili halali, lakini bado ni vishoka, na wapo, sio kwamba hawapo. Mimi kwa bahati nzuri, jaji kiongozi na vile vile majaji kupitia majalada wanayosoma wanaona kabisa kuna tatizo la maadili bado lipo, wananchi wanalalamika, lakini hatuchukui hatua yoyote. Kwa hiyo mimi ningependa kuwasisitizia, nitawapa mfano. Tarehe 6 mwezi wa 10 tulizindua kituo jumuishi cha Temeke pamoja na vituo jumuishi vingine vitano ambavyo ni vituo vya kisasa kabisa vya utoaji haki. Sasa changamoto ambayo tumeiona kutoka kwa mawakili hasa katika kituo cha Temeke, ndani ya mwezi mmoja tu baada ya kituo kuanza kufanya kazi, asilimia 38 ya mashauri yaliyofunguliwa Mahakama Kuu na mawakili pale Temeke yalirejeshwa kwa mawakili kwa sababu ya makosa ambayo hatutegemei wakili kukosea. Makosa ya kutaja kifungu cha sheria, makosa ya kutumia fomu isiyohusika wakati sheria iko wazi. Lakini angalia jalada linaporudishwa, tunachangia katika ucheleweshaji wa haki. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nadhani tutaliangalia sana. Waheshimiwa majaji, tusiwe tunawarudishia tu majalada, lakini lazima tuchukue hatua dhidi ya hawa mawakili ambao wanafanya makosa ambayo hatutegemei learned brother na learned sister hayafanye. Kwa hiyo wananchi watajenga heshima kwa mawakili kama watakuwa na umakini. Unatakiwa kuwa makini sana. Rushwa na utovu wa maadili ni changamoto ambayo inachafua imani ya wananchi. Changamoto hii vile vile inawanyima fursa ya ushindani. Nchi yako ikiwa na sifa kwamba ina mawakili wajanja wajanja, hiyo sifa inakuchafua katika mitandao. Tukumbuke tu kwamba kinachoingizwa katika mitandao huwa hakifutiki. Jina lako likitajwa kwenye mtandao kwamba umefanya kosa fulani, hilo jina halifutiki. Kwa hiyo linapunguza uwezo wenu wa kushindana katika soko la ajira katika bara la Afrika. Nimefurahi kuona kwamba mmekula kiapo cha uadilifu, na hili wazo la kiapo napenda kukiri lilitoka kwa rais wenu wa Tanganyika Law Society aliponitembelea. Alionyesha nia ya kupambana na utovu wa maadili na akatuuliza, je, hamna sehemu ambayo mnaweza kuwataka mawakili wale kiapo cha uadilifu? Na nyinyi ndio mawakili wa kwanza kabisa kula kiapo cha uadilifu, na tutapimana baada ya muda, tutaangalia kama hicho kiapo kilikuwa ni cha siku ya leo kuturidhisha, upate cheti chako uondoke, au utakuwa mwadilifu kwa kudumu. Sasa kuna aina ya malalamiko ambayo huwa yanafikishwa ofisini kwa jaji mkuu au ofisini kwa jaji kiongozi ambayo yanaonyesha tatizo la maadili bado lipo. Tumepokea malalamiko, baadhi ya mawakili huwatoza wateja wao fedha zaidi kwa madai kuwa sehemu ya hizo fedha hupelekwa kama mgao wa jaji au hakimu. Sisi hatuchukui mgao hata siku moja. Majaji na mahakimu hawachukui mgao hata siku moja. Lakini wapo mawakili ambao wanataka zaidi ya sheria inavyotamka, akisema hii ni ya kamati yake ya ufundi ya kupeleka kwa mheshimiwa jaji au mheshimiwa. Napenda kuambia wananchi, ukikutana na wakili wa aina hiyo tuletee, tutamfuta dakika hiyo hiyo, Kwa sababu majaji kwa bahati nzuri wana mamlaka, papo kwa papo anakusimamisha. Na ningeomba sana majaji tutumie hayo mamlaka yetu kurudisha nidhamu. Tunayo hayo mamlaka ya kurudisha nidhamu papo kwa papo. Unatatua tatizo, unamuondoa huyo wakili kuwa bugdha kwa wananchi. Asilimia kubwa sana ya mawakili ambao hulalamikiwa mbele ya kamati ya maadili ambayo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali amezungumzia, wanakuwa hawana mkataba wa kazi na wateja wao. Kwa sababu unapochukua kesi au shauri la mtu lazima muandikishiane mkataba. Lazima muandikishiane mkataba ili ijulikane wazi unafanya kazi gani kwa ujira upi, ili mambo yakiwa mabaya huko mnafikishana mbele ya kamati ya mawakili, mkataba ndio uzungumze. Lakini wengi hamwandiki mikataba, na athari za kutoandikishana mikataba hujitokeza pale malalamiko yanapofikishwa mbele ya kamati ya mawakili, na inakuwa vigumu sana kwa mteja kuthibitisha madai yake. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila wakili kuwa na mkataba kila mteja anayemwakilisha mahakamani. Mawakili wengi wanapokea pesa, na hii imetajwa kutoka kwa wateja wao, lakini hawatoi risiti. Toi risiti. Baadaye mteja anasema nilikulipa, tulikuwa kwenye sehemu fulani ya kinywaji nikakupa, zile fedha zilikuwa ni sehemu ya malipo. Changamoto hii hujitokeza wakati wateja wakifikisha malalamiko mbele ya kamati ya mawakili. Hofu ambayo tulionayo sasa ni kwa kiasi gani mawakili watakapoanza kutoa huduma za mahakama za mwanzo. Hiyo ndio ilikuwa hofu yetu kubwa sana sana sana, wakati sheria ilivyobadilika na kuruhusu mawakili kwenda mahakama za mwanzo, kwa sababu mahakama za mwanzo ni mahakama za wananchi. Wengi wa kule ni maskini sana, ni watu ambao hali zao za kiuchumi ni duni sana sana sana. Na nilikuwa nauliza baadhi yenu kama mmeshawahi kuishi hata wiki moja kijijini. Kuna baadhi wanasema wamezaliwa Dar es Salaam, wamekuwa Dar es Salaam na hawataondoka Dar es Salaam. Sasa wale mawakili wengine, wananchi wanaotumia mahakama za mwanzo ni wale ambao mahakimu siku zote ndio mawakili wao, wanaongoza, fanya hiki, katafute nyaraka hizi, panga hivi. Sasa nyinyi mnaingia, na mahakimu walikuwa wakifanya kazi hiyo kama sehemu ya kutafuta suluhu, kwa sababu ile mahakama ni zaidi ni ya suluhu. Sasa mtaingia nyinyi, tai zenu nzuri, koti zinahitaji dry cleaner. Tunaomba tu msifanye mahakama za mwanzo gharama za utoaji haki ziwe za juu juu ya uwezo wa wananchi, na tutakuwa tunaangalia kama wananchi watalalamika, sisi tunawasikiliza wananchi, tutabadilisha utaratibu. Tutabadilisha utaratibu kuhakikisha kwamba mahakama za mwanzo zinatoa haki kwa wakati, na tumejijengea utaratibu kwamba mashauri yanakamilika ndani ya mahakama ya mwanzo ndani ya miezi 6. Lakini kama mawakili mtaingia na kufanya shauri mahakama ya mwanzo lichukue miaka 2, tutaona kwamba lengo la kuwapeleka huko